Hebu rudia pale wa Petro wa kwanza 2:5. Moyo. Aha.
Waraka wa kwanza wa Petro ya 2 na mstari wa 5.
2. Aha.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu.
Ndio. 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 Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Paulo anasema itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza nani? Mungu. Mungu hapendezwi na sura zetu, hapendezwi na kuvaa kwetu. Mungu anapendezwa na viwango vya kujitoa kwetu mbele zake. Kama kuna mlevi amejitoa mpaka anatembea uchi na shetani anafurahi, Mungu ataka kumuona mtu wa Mungu amejitoa katika kiwango ambacho mpaka anafurahi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama kuna mchawi, kama kuna mwanga huko anatembea uchi usiku kwa utukufu wa shetani, Mungu ataka tufike mahali aone watu wa Mungu nao wanajitoa wakiwa watakatifu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Mungu ataka afike mahali anapendezwa, anapendezwa wana wa Mungu, anapendezwa na hali yetu, anapendezwa na ibada yako, anapendezwa na maisha yako, anapendezwa na hali na utoaji wako. Kama kuna mtu anafikiria anajenga baa peke yake, kama kuna mwanasiasa anakwenda kujenga shule ya msingi kwa hela yake, mimi najitoa najenga shule kwa ajili ya kizazi, anamtafuta mtu mmoja wa Mungu atakayesema jenga kanisa la Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu na utukufu wa Mungu miaka 200 ijayo. Kama ulimwengu una watu wanajenga shule, wanajenga hospitali, kama shetani ana watu wanajenga mabaa, ana watu wanajenga sijui makorokoro gani, wanajenga, Mungu atafuta mtu naye wa kujenga ufalme. Ufalme wa Mungu sio kitu kidogo, sio kitu dhaifu, sio kitu cha kudharauriwa. Wenzetu walikataa huko zamani, walijitoa kwa namna ya ajabu, namna ya gharama, ndipo Mungu akatembea nao akawabarikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Petro anasema na ninyi kama mawe yaliyo hai, yaani mmechongwa, mko maalum. Nirudie kuambia, sisi hapa tuko maalum, tumechongwa kutoka makabila. We Mhehe umechongwa kutoka kwa Wahehe, Mkwere kachongwa kutoka kwa Wakwere, Mchaga kachongwa kutoka kwa Wachaga. Wewe ni Mchaga tofauti, umetengenezwa. Msambaa na Mzaramo na kabila gani na yule Makonde na Msukuma yule na yule mwingine, umechongwa huko, umetengenezwa. Wewe sio Msukuma wa kawaida, umetengenezwa uwe mtu maalum kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Anasema tuweze kutoa dhabihu za nini jamani? Dhabihu za roho. Sema amina. Na hapa watu ndipo wamekufa kiroho. Kiroho kinakufaje? Ukisikia kiroho kimekufa ni pale mtu wa Mungu anafikia mahali hawezi kuwa na chemchemi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sema amina. Hebu nikukumbushe kitu fulani. Moyo ndio unaojitoa, mwili huwa haujitoi. Mwili unatolewa. Mwili siku zote unapokea. 90% ya utoaji wa mwanadamu unakwenda kwenye mwili, na 10% tu ndio inayemwendea Mungu. Na mwili ukifika mahali mwili ukishindwa, mwili unakwenda kuangamia. Lakini moyo unaposhindwa, moyo unatakiwa umtafute Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwili ukishindwa unakufa. Mwili huu umeshindwa. Lakini moyo wa mwanadamu unaposhindwa hautakui ufe. Mungu ndipo anapongoja ukutane naye au uishe. Bingwa mmoja huyu anaitwa bingwa huyu wa kujitoa mwili na roho, na ndiye aliyefanikiwa sana kukutana na Mungu. Anasema kwamba anasema akiombea dhabihu za watu. Hebu soma Zaburi ya 20 mstari wa 4 wa kwanza mpaka wa 4. Aha.
Zaburi sura ya 20
Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Ndio. Ndio.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake, na kukutegemeza toka Sayuni.
Ndio. Ndio.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
Ndio. Ndio.
Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Ndio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Moyo ndiye unayejaa. Kabla kununua gari, moyo wa mtu unajaa gari. Kabla kujenga nyumba, moyo wa mtu unajenga nyumba. Kabla ya kuoa wanawake watano, moyo wa mtu unajaa wanawake watano. Kabla ya kutaka kuolewa na wanaume sita, moyo wa mwanamke unakuwa na wanaume sita. Yaani ule moyo umejaa. Na unamtafuta shetani, yuko wapi atakayenipambanisha na wale wanaume sita kwa mwaka huu? Moyo umejaa. Na hivi ndivyo tulivyoumbwa wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe tena. Mungu ametuwekea hii mioyo yetu. Mwanadamu haendeshi maisha yake kwa mwili. Mwanadamu anaendesha mwili kwa moyo. Moyo unapojaa, moyo wa mtu unapojaa, moyo wa mtu unapojaa, umejaa sawa sawa. Moyo ukifanikiwa, mwili unafurahi na roho yenyewe inafurahi. Moyo unaposhindwa unalia. Na Mungu alipoona moyo wa wanadamu unashindwa, Israeli walipofika jangwani wakaanza kulia. Israeli walilia, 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 walilia. Walipoendelea kulia Israeli, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Mungu akawawekea mahali pa juu wakutane nao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Daudi mtu ambaye aliyefanikiwa kujitoa. Yaani yeye Daudi ule mwili wake hakuona kitu. Akaona ni kitu kabisa cha kawaida. Yaani kufa kwa ajili ya Mungu ni kitu cha kawaida Daudi kwake. Kutoa mwili wake ni kitu cha kawaida. Ndipo anaimba shairi hii na kuambia, sema Bwana akukutane na wewe siku ya dhiki yako. Anazungumzia moyo uliojaa wana wa Mungu. Leo kanisa linaingia kwenye tabu, limeingia kwenye huzuni, mioyo imejaa na imekosa majibu. Na mimi nataka nikwambie majibu ya moyo wako yako mbele za Mungu. Iendee madhabahu ya Mungu ikupe majibu. Na huwezi kuiendea madhabahu kama hivyo. Uiendee, anasema na yeye akujibu. Akaibariki sadaka yako na akaitabakari nini? Dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nazungumza leo nguvu ya dhabihu. Dhabihu ina nguvu ya kutukutanisha na Mungu. Dhabihu ina uwezo wa kutupeleka mbele za nani? Mbele za Mungu. Hebu soma 35 pale 4. Hiyo hiyo Zaburi. Aha.
35:4 Zaburi, maandiko yanasema, waaibishwe wafezeheshwe.
Ndio. 37 mstari wa 4.
37:4 maandiko yanasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Ndio. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kile kipindi ambacho moyo umejaa, kile kipindi ambacho moyo umejaa, hauna majibu, moyo umejaa mateso, moyo umejaa huzuni, moyo umejaa magumu, moyo umejaa shida, moyo umejaa aibu, moyo umejaa mateso, moyo umejaa kutamani, moyo wa mtu umejaa kutamani. Mungu anatusubiri tukutane naye mahali pa juu. Anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Lakini anasema mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Mungu anapatikana mahali pa juu, wana wa Mungu. Tutoke twende, tutoke twende, tutoke twende tukamtafute Mungu. Wakati ulimwengu unahubiri maisha magumu, wakati ulimwengu unahubiri umaskini, wakati ulimwengu unahubiri magonjwa, wakati ulimwengu unahubiri mateso, wakati ulimwengu unahubiri shida, kanisa lihubiri kumtafuta Mungu. Naye anasema ya kwamba na hapo ndipo utakapojifurahisha kwa Bwana. Hatuwezi kujifurahisha huku, twendeni tukajifurahishe mbele za Mungu. Semeni amina. Mungu anataka twende tukajifurahishe mbele zake.
Pale tutakapokutana naye, tutakaposimama na yeye, tutakapozungumza naye, tutakapokaa naye, Mungu ataonekana hapo, wana wa Mungu. Ngoja nikukumbushe jambo fulani hivi. Katika Zaburi ya 38 mstari ule wa 8, alafu soma 102:4. Zaburi hiyo hiyo. Naenda haraka kulingana na muda,
38:8.
Ndio.
Nimedhoofika na kuchubuka sana.
Ndio.
Nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu.
Ishia pale. Nimedhoofika na kuchubuka sana. Daudi hazungumzii machubuko ya mwili, kwamba amechubuka chubuka, amechubuka chubuka sana mwili wake. Hazungumzii hiyo. Hazungumzii hiyo. Anasema nimechubuka na kufanyaje? Na msaidieni, Amechubuka na kuzoofika. Amechubuka na kuzoofika, anasema amechubuka na kuzoofika. Hazungumzii mwili, anazungumzia roho yake. Imetafuta pesa, imetafuta amani, imetafuta afya, imetafuta kubarikiwa, imetafuta mchumba, imetafuta mume, imetafuta watoto, imetafuta mashamba, imetafuta kazi, imetafuta biashara. Amedhoofika na kufanyaje? Jamani, ha? Amechubuka chubuka na amekuwa dhaifu sana. Daudi anasema sio mwili, ni ule moyo wake. Isaya anamwambia mtafute Bwana naye atapatikana, mwite ataitika, atakusaidia. Hapo ndipo Mungu anapotuita. Hivyo hivyo ulivyochubuka, hivyo hivyo ulivyodhoofika, hivyo hivyo unavyoshindwa, hivyo hivyo ulivyoumia, hivyo hivyo ulivyo, njoo kwake yeye, atakuganga na kukusaidia, atakutengeneza. Sio kulalamika, sio kukatishwa tamaa. Nenda hivyo hivyo, nenda hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu soma pale 102:4.
102:4 Zaburi.
Ndio.
Moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka.
Aha. Moyo wangu umepigwa kama majani. Huyo ndio mwanadamu. Shetani anapotaka kukupiga, hakupigi viboko vya nyama ya mwili, anakupiga viboko vya moyo wako. Sema leo sikulala leo. Yaani leo sikulala kabisa, niliwaza leo sikulala. Yaani moyo unaniuma, machozi yanatoka. Huyu mtu hajapigwa kofi lakini analia. Maana yake moyo wake umepigwa. Na shetani anatupiga kila asubuhi, kila jioni, kila mchana, kila usiku. Mungu anasema hapo tunaposikia vipigo vya shetani, tusiishie hapo kulalamika. Tukamwambie Mungu tumekuja. Sasa tuko mahali pa juu. Na hapa ndipo nataka tulilete kanisa, pale linapopigwa, pale linapoumizwa, pale linapoteswa, pale linapopigwa mahali pabaya, tuwe na uwezo wa kwenda mbele za Baba tuseme tuko hapa Bwana. Hivi tunaenda pamoja eh? Au nimewacha? Ngoja nikukumbushe jambo. Sio hivyo unavyotamani. Sio hivyo unavyotaka. Yaani kila mmoja anavyotaka. Kama ingekuwa hivyo watu wangekuwa na nyumba hapa 20, 80, hakukuwepo na yani hakungekuwepo na mtu ambaye anatembea kwenye mfuko wake amekosa laki. Kama kutaka na huku kuomba tunakoomba kungetosha, hakungekuwepo mtu mwenye kuhitaji. Kila mtu anataka. Sema amena. Hata mimi asubuhi niliamka nataka, na wewe unataka, na yule anataka, kila mtu anataka anavyotaka. Lakini kutaka sio majibu. Majibu tunapata kwa Mungu aliye hai. Sasa huko tunakotaka ambako tunataka, na huko tunakotamani ambako tunatamani, na huko ambapo tunapoita ambapo tunaita, Mungu anasema tukutane naye mahali pa juu, tukajidhabihu kwa Bwana. Tujifunze namna ya kujitoa mbele yake. Sema amena. Hebu soma Methali 16:9. Na mistari mingi leo kama 200 hivi. Kaa daftari lako dogo, shauri yako.
Mithali 16:9.
Aha.
Moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake.
Ndio. Moyo wa mtu unafikiri njia zake mwenyewe. Leo nifanye hivi, mwaka huu niwe hivi. Watu wengi wana mipango. Una mipango mingi ya mwaka, una mipango ya mwezi, una mipango ya wiki, una mipango ya... Ni moyo tu, moyo umejaa. Lakini ukifika mahali yule mtu ambaye ana moyo uliojaa ameanza kushindwa, unamkuta na hema kama chura ushi. Vipi huu mwaka mbaya sana? Uliona sema hapana. Huu mwaka nimepita Bwana. Huu mwaka nimepigwa. Huu mwaka nimeumizwa. Huu mwaka. Kwa hivyo sio kwamba moyo wako unavyochora njia, unahitaji maongozi ya Bwana upite katika njia ambazo hizo unazofanyaje utakuzipita. Na huwezi kufika huko mpaka uwe mtu ambayo una uwezo wewe mwenyewe unajidhabihu. Paulo anawaambia watu wa Warumi, sasa itoweni miili yenu. Maana yake nini? Toweni vilivyo hai vikafe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mungu. Vikafe kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Na hii ndio kanuni ya kimungu, wana wa Mungu. Yesu alijitoa, sisi nini tukapata uhai. Ukisoma pale Waebrania sura 9 mstari wa 26. Leo usingekuwa hapa wewe. Kuna mtu amejidhabihu. Sema amena. Kuna mtu amejidhabihu. Waebrania mstari wa 26.
Maandiko yanasema kama ni hivyo ingetupasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake.
Ndio. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Kama sio Yesu ingetugharimu kila mwaka tuchinje ng'ombe, tupeleke kondoo, lakini Yesu akafanyaje? Akatangua, akatangua, akatangua. Alipojitoa kwa dhabihu, wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akasema, kwa nini mimi nisife kwa ajili ya hawa ndugu? Na mtu mmoja aseme, kwa nini nisife kwa ajili ya kizazi kijacho? Kwa nini nisife kwa ajili ya watoto wangu? Kwa nini nisife kwa ajili ya kazi yangu? Kwa nini nisife kwa ajili ya nyumba yangu? Kwa nini nisife kwa ajili ya ndugu zangu? Kwa nini nisife? Yaani tufike mahali Mungu anataka tufe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tufe. Sikumbuki kama mwezi wa 12 nafikiri alikujaga yule mzungu hapa. Yule mzungu wetu yule wa hapo yeye nishampoteza yule mzungu sasa. Tulipokuwa hoteli aliulizwa, wewe una nyumba? Amesema mimi sina nyumba wala sina gari. Gari yangu ni hoteli kwa ajili ya kuhubiri Injili. Nyumba yangu. Hizi hoteli inakaa ndio nyumba yangu. Mimi kila pesa naipata na dhabihu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na dhabihu kwa ajili ya watoto. Tukasema ni ngumu. Kauliza mke wako anasema mimi sina mke. Sina mke. Anaogopa ile dhabihu yake hata kutoka Mungu ataichukua huyu mama. Sio unajua umekuwa na mpango atataka kudhabihu kwa Bwana, mama anaamka hamna mboga. Shughuli yake hiyo. Unaacha ya Mungu, unatoa hela ya mboga. Ukitaka kutoka sina kiatu. Unaweka kiatu, umeacha hela ya Mungu. Ukitaka kutoka anasema gauni imefumuka. Unaacha na Beno ndivyo hivyo ishampata tayari. Jina la Bwana libarikiwe sana. Semeni amina wana wa Mungu. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Semeni amina. Nini niwaambie wana wa Mungu? Mungu anataka tujidhabihu. Na hii ndio nguvu. Dhabihu ina nguvu ya kutengua hukumu za shetani. Shetani amehukumu, tunaenda mbele za Bwana. Bwana anashuka anasema, nimefuta hukumu. Ulimwengu ulikuwa umeandikiwa hukumu, kila aliyezaliwa jehanamu ya moto hukumu, kila aliyezaliwa na dhambi. Yesu alipokuja akaenda msalabani, akafuta hukumu za watu wote, akafuta hukumu za ulimwengu, akafuta hukumu za watu ambao wanaomwamini. Hata sasa sina deni, Yesu amenilipia kwa sababu amejidhabihu kwa ajili ya maisha yangu.
Haitoshi na wewe ubaki hapo. Mungu anataka ufike mahali na wewe ujidhabihu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Uuze koti, uuze kiatu, uuze suruali, ujidhabihu. Wanataka ujidhabihu. Huwezi kutengua chochote mpaka ukutane na Mungu. Na huwezi kwenda mbele za Mungu kama kwenda kwa shemeji yako. Shemeji yako akikukosea sema leo nakwenda kumvaa shemeji. Lakini huwezi kusema nakwenda kumvaa Mungu leo. Shemeji kasemaje? Leo atanijua nakwenda kumvaa. Lakini Mungu huwezi kwenda kumvaa. Mungu lazima umwendee na dhabihu. Umwambie Bwana, niko hapa na mimi na uhai wangu kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya kazi yangu. Juzi niliwaambia hakuna tajiri ambaye hana madhabahu. Wewe unaona matajiri wanarusha ndege, wanagama na magari mazuri, wana madhabahu wanazoziendea kila mwaka, na huko ndiko wanatoa matoleo makubwa. Wengine wanatoa mtu kila mwaka ili biashara iende, wengine wanatoa ng'ombe kila mwaka biashara iende. Makampuni ya mabasi kila mwaka yanaangushwa na kumwaga damu za watu ili biashara ziende, kazi iende vizuri. Nasi tukitaka wana wa Mungu, tukitaka kumuona Mungu, lazima tutembee katika kanuni za Mungu, tutafute uso wa Mungu, tujidhabihu na tukamwambia shetani, hivi ndivyo tulivyo sisi, ni wana wa Mungu, tunajidhabihu kwake. Vinginevyo hutoki. Ukitaka uitoe biashara yako, lazima wewe mwenyewe fanyaje? Uidhabihu kwanza, ujidhabihu mwenyewe juu ya biashara. Yaani wewe ufe, biashara ipone. Wafanyabiashara wanajua hivyo. Wako tayari kulala na njaa, kutembea na mguu, lakini hapunguzi hela yake ya mtaji. Eti kwa sababu kuna issue mtu kafa. Sema huyo kafa tayari, sisi wazima tunataka tuendelee. Muulize Kalinga, atakupa hilo somo. Anadhabihu maisha yake kwa biashara yake. Anadhabihu kazi yake. Anajidhabihu mwenyewe kwa ajili ya kazi yake, anajitoa. Watu wanapigwa mapanga wakati wanaenda kazini siku hizi, na hawa panyarodi. Hamjasikia? Wananyang'anywa mikoba, wanapigwa mapanga kwa ajili ya kazi. Na hawezi kusema wiki hii siende kazini kabisa. Hapana, mapanyarodi wataniua. Anasema ngoja nife kwa ajili ya watoto wangu, maana hii kazi inatunza watoto, inajenga nyumba kangu. Lazima nitembee katika kanuni ya fedha ili nipate fedha, ili tumuone Mungu. Lazima tutembee katika kanuni za nani? Kanuni ya Mungu. Kiacha kanuni huwezi. Yesu akatembea katika kanuni. Dhabihu ina nguvu ya kutengua. Na njia moja ya kutengua hukumu za shetani na hukumu ya dunia, wana wa Mungu, ni lazima kutembea katika kanuni za Mungu. Lazima tutembee katika njia za kimungu. Lazima tukae katika maeneo ya kimungu. Tufuate kanuni zilivyo. Fuata kanuni ya kimungu inavyokuambia. Kaa kwenye mpango wa Mungu, mwana wa Mungu. Mungu haonekani pale nyumbani. Mungu anaonekana kwenye kanuni, kwenye utaratibu. Mungu akisema amesema. Mungu huwa habadiliki na wala habadilishi. Kaa hapo utamuona Mungu. Ndivyo wenzetu walivyotenda, wamekutana na Mungu. Mungu anakasirika anapoona tunaacha kanuni na kuendelea kwenye maombi. Maombi marefu, kanuni tumeziacha. Kwanza tembea kwenye kanuni, alafu ndipo utakapoanza maombi. Kama huna kanuni ya kimungu, usiombe wala usifunge, unapoteza muda, maana umeacha kanuni ya kimungu. Jina la Bwana libarikiwe tena. Hebu soma hapo Samueli wa kwanza uone sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili
Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa ngapi, mtumishi wa Bwana?
29
Maandiko yanasema,
mpaka 31.
kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zangu za watu wangu Israeli zilizo njema?
Ndio. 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 Aha.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, Ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili naliwe mbali nami.
Aha. Ishia pale. Mungu atusaidie sana. Mungu anamwambia huyu Samuel, hebu anaandika, anamwambia hebu waambie kwa nini sasa mnafanya jamani? Jamani mnazipiga teke nini?
Sadaka zangu.
Sadaka zangu na dhabihu zangu, kwa nini mnazipiga teke? Mnaheshimu watoto wenu kuliko kuheshimu nini? Kuniheshimu mimi. Mnakusanya dhabihu na sadaka zangu, mnakula na kunenepa, mnajinenepesha, mnalala mahali pazuri. Kwa sababu hiyo nawaambia, japokuwa nimewanenea mema, nimewatamkia baraka, sasa hiyo nimekaidi. Na kuna Mungu amekaidi katikati ya watu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nini maana yake? Mungu anazungumzia namna ya kujitoa. Kujitoa ni fungu la kwanza kwa wana wa Mungu, kwa mtu wa Mungu. Kujitoa ni fungu la kwanza. Kujitoa ni fungu la kwanza. Kujitoa ni fungu la kwanza kuliko fungu lolote. Kujitoa ni fungu la kwanza. Israeli walifanikiwa kwa sababu muda wote wenzetu walijitoa mbele za Mungu. Juzi nilikuwa nawaambia hapa, leo tazama kanisa limechukua dhabihu ya Bwana, baada ya kupeleka mahali pa juu kujidhabihu, wamepeleka kwenye mahali pa juu. Nilisema kwa mfano hapa, mtu mmoja analipia mwanae kule shuleni, anamwambia mwanangu anasoma yuko bodi bwana, unalipa? Mimi nalipa hela kidogo tu, 1,400,000 ndio nalipa kwa mwaka. Ah, shule hiyo nzuri sana, 1,400,000. Lakini mtu huyo tunapomleta kwenye kazi ya Mungu, Mungu ataka ajidhabihu kwa kanisa, anakuja na shilingi yake 1,000 hapa kanisani. Na kwenye maombi ya mwezi mzima yeye ni muombaji mkubwa. Shuka baba, shuka. Yaani ukimkalia karibu atakusukuma na makalio. Tendo baba, tendo. Mkianza kuvunja, navunja, navunja, na kutikisa shetani, unajitikisa. Kanuni sio kumtikisa shetani, hatikiswi kwa maneno, anatikiswa kwa tendo. Jidhabihu mbele za Bwana, mtikise kwa dhabihu yako. Hapa unamtikisa dhabihu yake, dhabihu yako unampelekea yeye. Watu wamehamisha, wamechukua dhabihu ya Bwana, nguvu kwa ajili ya kazi ya Mungu wamepeleka mashuleni, nguvu kwa ajili ya kazi ya Mungu wamepeleka kwenye biashara, nguvu kwa ajili ya kazi ya Mungu wamepeleka mashambani, nguvu kwa ajili ya kazi ya Mungu wamepeleka kwenye nyumba zao. Na Mungu anasema nimetangaza, nimetangaza, dhabihu yangu haiwezi kujenga nyumba yako, haiwezi kununua gari, haiwezi kufanya hiki. Nimekaidi, na kwako nimekaidi, niliyokuahidi hutayaona. Watu Mungu wengi wamepoteza ahadi ya Mungu kwa sababu wamepiga teke dhabihu. Dhabihu, ndugu zangu, ni amri ya Mungu. Na hasemi dhabihu ni milioni, hajasema dhabihu ni 10,000, hajasema dhabihu ni 5,000. Dhabihu ni uwezo wa nguvu zako. Sema amina. Sema amen. Ni kale ka uwezo kwa nguvu zako tu, ule uwezo wa nguvu zako tu. Anasema hiki ni cha Bwana, napeleka kwa Bwana. Na hapa Mungu ndipo aliposema na mimi. Nataka niwaambie, Mungu akaniambia, liambie kanisa, tatizo sio maombi, tatizo sio sifa na ibada. Mbona mna drums, mna speaker nzuri, mna keyboard, mnaweza kuimba hata siku 7, lakini hakuna hata mtu mmoja mwenye uwezo wa kwenda mbele zangu kujidhabihu kwa kazi yangu kwa siku moja. Hayupo. Hayupo. Hata hapa nikiendelea kuhubiri mtaondoka. Nasema leo, yani okay, leo ulifikiri ukihubiri sana ndio inaingia hiyo, ni kutuchosha tu. Lakini kwenye biashara mnasinzia, mnasinzia mpaka mnatoa udenda. Kalinga, si ndio? Usinziage pale kwako mpaka anaota ndoto. Akija mteja, karibu karibu sana, karibu karibu, anasinzia. Lakini hapa asema leo amehubiri sana, waimbaji wametumia muda mrefu sana, mhubiri ametumia muda mrefu sana, blessing time imechukua. Hii unajua blessing time inachukua muda sana bila sababu. Sasa bila kutoa hutoi, tukitumiana hutaki, Fanyeje sasa? Tunakomelea mpaka nyundo ya mwisho.